Naam, tunaambiwa kwamba kile kichapo cha bao 1-0 walichokipokea Simba mbele ya Yanga chaibua haya. Ni kwamba Clatous Chama, kiungo mshambuliaji wa Simba, amesema kuwa ameumia kwa timu yake kuchapa bao 1-0 mbele ya Yanga kwenye mchezo wao uliochezwa Machi 8 uwanja wa Taifa, jambo ambalo limemfanya apoteze furaha kama ilivyo kwa mashabiki wa Simba. Bwana, hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sports. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia chaneli hii, tunakuomba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia usiishie hapo, tano notification. Hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata, lakini pia Instagram kule tunaenda kwa jina la hilo hilo Talent Online TV. Bwana, ni kwamba kile kichapo cha bao 1-0 walichopokea Simba kutoka kwa Yanga yaibua haya hapa. Ni yapi hayo? Twende sambamba. Ni kwamba Clatous Chama ambaye ni kiungo mshambuliaji wa Simba amesema kuwa ameumia kwa timu yake kuchapa bao 1-0 mbele ya Yanga kwenye mchezo wao uliochezwa Machi 8 uwanja wa Taifa, jambo lilofanya apoteze furaha kama ilivyo kwa mashabiki wa Simba. Kichapo cha Simba ilichokipata mbele ya Yanga kimewafanya wapinzani wao wafikishe pointi 50 kwenye ligi na mabao 30, huku Simba ikibakiwa na pointi zake 68 ikiwa ina mabao 55. Kwa hiyo ukiangalia hapa tofauti ya pointi ni 18, lakini pia magoli ni 15. Ni 25 namna hiyo. Chama anasema nimeumia na matokeo mabaya ambayo timu yangu tumeipata ama imeyapata. Sikutarajia kuona haya yanatokea, ila mwisho wa siku ni mchezo na tumeyapokea matokeo, tunajipanga kwa ajili ya mechi zetu nyingine. Nikukumbushe tu kwamba Chama ndiye kinara wa pasi za mwisho ndani ya Simba akiwa ametoa pasi 7 na amefunga mabao mawili. Clatous Chama huyo anaonekana jinsi gani alivyoumizwa na matokeo ambayo lakini ndio mchezo, na yeye mwenyewe amekiri kwamba mchezo wa mpira upo hivyo na wameyapokea matokeo kwa moyo mmoja, wanajipanga kwa michezo mingine. Lakini pia leo watakuwa na mchezo mwingine dhidi ya Singida United, na wanaambiwa Simba yazitaka pointi 3 za Singida United. Ni kwamba leo itakuwa na kazi, Simba itakuwa na kazi ya kumenyana na Singida United kwenye mchezo wa ligi kuu bara utakaochezwa uwanja wa Uhuru majira ya saa 10 kamili jioni. Mchezo kwanza uliochezwa uwanja wa Sheikh Amri Abeid, Simba ilishinda bao 1-0 lililopachikwa kimiani na Miraji Athumani aliyemalizia pasi ya Mzamiru Yassin. Lakini uongozi wa Simba umesema kuwa upo tayari kwa ajili ya kuzisaka pointi 3 baada ya kupoteza mbele ya Yanga mchezo uliopita kwa kufungwa bao 1-0. Kocha wa Simba Sven van der Broek amesema kuwa wapo tayari kuendelea ama kuendeleza kutoa burudani na kupata ushindi mbele ya wapinzani wake namna hiyo. Hey, yes, basi nikukumbushe hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Kwamba tu kama mara ya kwanza unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, turn on notification. Hii ni kumaanisha kwamba pia tutakuwa karibu na wewe. Instagram kule tufuatilie kwa update mbalimbali zikiwemo zile za mastaa au zinazo trend kwenye mitandao ya kijamii kule. Masaa 24 siku 7 za wiki tunahakikisha kwamba tunakuletea kile ambacho ni haki yako wewe kukiona. Hivyo usisahau kulike, share pia kucomment ili tupate mchango wako katika kazi zetu. Sina la ziada, nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine. Asante.